Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzungumzia mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamondplatnumz bana kumchana makavu bidada all the way from Marekani. Hapa namzungumzia Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya siku ya jana bwana mzee mzima Diamond kuachia video ya remix ya ngoma yake inajulikana kwa jina la Komasava akimshirikisha msanii mkubwa kutoka Marekani. Hapa namzungumzia mzee mzima Jason Derulo bana. Alisikika bidada Mange Kimambi akikosoa hiyo video kusema kwamba hii video bwana Diamond hajafanya maajabu yoyote na ni video ya kawaida sana. Sasa baada ya kuzungumza hiki bana Mange Kimambi, tumeona siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Diamondplatnumz aliposti caption ambayo imeonekana kwamba kama vile akimdisi bidada Mange Kimambi kwa kuweka wazi gharama ambayo ameishuti hii video ya Komasava Remix na kuzungumza kusema kwamba watu wamekuwa wakizungumza tu kwa mitandao ya kijamii bila kujua kile ambacho mimi nakifanya, ile gharama ambayo nakuwa naitumia kushuti hizi video zangu, amekuwa tu akichukulia kawaida sana. Na Diamond aliweka wazi kusema kwamba video ya Komasava imemgharimu zaidi ya shilingi dola 195,000 za Kimarekani, ambayo ni sawa na shilingi milioni 500 point something ya Kitanzania, ambayo ni sawa na kama nusu bilioni hivi ya Kitanzania. Ni kauli ambayo Diamond alizungumza kumzungumzia bidada Mange Kimambi kwa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kumwambia Mange Kimambi ya kwamba kile ambacho yeye anakidharau kimemtoa gharama kubwa sana mzazi wa Diamond zaidi ya nusu bilioni ya Kitanzania. Kwa hiyo kama nusu bilioni ya Kitanzania Diamond ameitoa kushuti video ya Komasava, kwa nini Mange Kimambi azungumze kiurahisi tu kuonekana kwamba ni video ya kawaida? Nicho ambacho Diamond alikizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile kumsanua hivi bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii, kama vile kuleta upotoshwaji ili baadhi ya watu wasifuatilie video ya mzee mzima Diamond Platnumz bila kujali, bila kuangalia ile gharama ambayo ameitumia mzee mzima Diamond. Sasa Mange Kimambi bana ali analyze video ya mzee mzima Diamond kwa kusema kwamba location ambazo zimetumika kwa mzee mzima Diamond ni location za bei rahisi sana, japokuwa yeye mwenyewe alizungumza kusema kwamba kwenye video bana ametumia location za mataifa matatu ikiwemo Ufaransa, ikiwemo Ureno pamoja na Dubai. Na Mange Kimambi amesema kwamba hizi location ambazo Diamondplatnumz amezitaja kwenye hii video yake bana ni local area, kwa maana kwamba ni maeneo kama mfano huku Tanzania yangekuwa ni maeneo ya vijijini huko. Kwa hiyo ni gharama ya kawaida sana ambayo Diamond ameenda kuitoa kwenda kushutia hizi video. Mfano mzuri, Mange Kimambi ameweka wazi kusema kwamba Diamond ameshuti kwenye kuna kipande ambacho kinaonekana kwamba ni mnara ule wa Paris huko Ufaransa, na ni miongoni mwa minara maarufu sana, lakini imekuwa ni minara ya bei rahisi kwa sababu ni watu wengi wamekuwa wakipigia picha hilo eneo, na kama ingekuwa ni gharama sana kupiga picha kwenye huo mnara wa Paris huko Ufaransa, basi kusingekuwa na watu wanaenda kupiga picha. Na ameweka wazi kusema kwamba hii picha bwana imeonekana na watu wengi, hata bidada Posh Queen ambaye ni mpenzi wa bwana mkubwa Harmonize alionekana juzi kati hivi akishuti ka video clip akiwa kwenye huo mnara. Kwa hiyo ni mnara ambao wa bei rahisi sana, na huu mnara bwana ni kweli umeonekana kwenye video ya mzee mzima Diamond na kusema kwamba ni maeneo ya bei rahisi sana ambayo Diamond ameyatumia. Kwa hiyo asiwadanganye watu kusema kwamba ametumia gharama kubwa sana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi, lakini pia amezungumza kusema kwamba kuna baadhi ya video clip ambazo zimeonekana humu ndani ni zile video clip ambazo alizivujisha bidada Zuchu akiwa na mzee mzima Diamond akiwa na dansi nyimbo ya bwana mkubwa Diamond kwa jina la Komasava, kipindi kile ipo audio na Diamond ameiweka humu ndani kwenye hii video yake. Kwa hiyo inaonyesha tu kwamba Diamond amekuwa ameungaunga tu hivi vipande, na hata Jason Derulo hakuonekana maeneo mengi, inaonekana tu ni kama vile kale ka clip ambako alishoot mzee mzima Jason Derulo ikionekana kwamba kama vile akipromote nyimbo ya Diamond kwa jina la Komasava, kipindi kile ipo audio, na Diamond ameonekana kwamba kama vile ameiunganisha tu mle ndani, na yeye Diamond ameonekana ameshikana mikono na bwana mkubwa Jason Derulo. Sasa gharama hiyo ambayo amehitaji imetoka wapi? Na hata hiyo pesa ambayo amehitaji kusema kwamba amemlipa Jason Derulo, Jason Derulo aliweka wazi kusema kwamba alimsupport tu Diamond, kwa maana kwamba pesa ambayo Diamond amempa Jason Derulo ni kama pesa ya maji tu, kwa maana kwamba Diamond hakuwa na uwezo wa kumlipa Jason Derulo. Ni kauli ambayo pia amezungumza bidada Mange Kimambi kuweka wazi kumsanua mzee mzima Diamond kwa hiki ambacho alikizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuonyesha gharama ambayo ametumia kuishuti Komasava Remix akimshirikisha mzee mzima Jason Derulo, na kuweka wazi kusema kwamba Diamond hana uwezo wa kumlipa Jason Derulo. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa Wake wa Twitter juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambacho amekifanya bwana mkubwa Diamond baada ya kuposti video yake ijulikana kwa jina la Komasava akimshirikisha msanii Jason Derulo, na imeonekana tu kwamba hii video imekuwa tu ni remix, kwa maana kwamba bado official video haijatoka, lakini Diamond amekuwa akipromote kwa ukubwa sana, kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza haya bana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee Diamond inaonekana kwamba kama vile anaendelea kumsanua vibida Mange Kimambi kusema kwamba kama hii video ya bei rahisi basi awataje wasanii ambao wanaweza kashuti video kama hii na waishuti video ya namna hii ionekane ya bei rahisi. Lakini pia Diamond ameweka wazi kusema kwamba yeye bana ametumia gharama kubwa ya kushuti video kama alivyozungumza hapo mwanzo, lakini pia amezungumza kusema kwamba ni video ambayo inatakiwa irudishe ile pesa ambayo Diamond ameshutia, na mpaka hivi sasa bana kiukweli video yake inakwenda kwelikweli baada ya ndani ya masaa 23 tumeshafikisha zaidi ya viewers milioni 2. Kwa hiyo huenda ikawa labda ikamrudishia ile gharama ambayo Diamond ameshutia, na Diamond kufika mbali zaidi kusema kwamba kama hiki ambacho anakifanya kinaonekana ni kidogo kwa upande wake, basi huyo Mange Kimambi ambaye amekuwa akizungumza kila siku mtandao kijamii kumzungumzia vibaya Diamond awatafute wasanii wake alafu afanye kama hiki ambacho anakifanya mzee mzima Diamond. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza baadhi ya mashabiki kumsupport bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza, kumtadharisha Mange Kimambi akae kimya bwana, amepotea muda mrefu kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kurudi kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Awaache mashabiki wa Diamond endelee kula mema ya nchi kwa kuitazama video ya mzee mzima Diamond ambapo walikuwa na kiu nayo kwa muda mrefu sana. Ni kauli ambazo zinaendelea kulindima huko kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kutrend ambacho Mange Kimambi amekizungumza kumhusu Diamond, kama vile kumdhalilisha hivi mpaka kufika mbali zaidi kusema kwamba Diamond ananunua viewers, kwa maana kwamba ndani ya masaa 23 sio kweli bwana Diamond kuwa kwenye one trending, lakini pia sio kweli bwana Diamond kufikisha viewers milioni 2. Kwa hiyo huenda kalaba hizi viewers amezinunua ili kutengeneza ukubwa wa hii Komasava ambayo amekuwa akipromote kwa muda mrefu mzee mzima Diamond. Ni kauli ambazo amezungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kuonekana kwamba kama vile akimdharau Diamond kwa hiki ambacho amekuwa akifanya, lakini Diamond hajaonyesha unyonge, ameamua kumjibu Mange Kimambi kwa vitendo baada ya kumwambia kwamba kama anahisi kwamba hiki ambacho anakifanya Diamond, kwa sababu Diamond alizungumza kusema kwamba kama kuna watu ambao wanahisi kwamba hiki ambacho anakifanya yeye ni cha kawaida, basi watafute wasanii wao alafu waje kufanya kama anachokifanya Diamond kama ataweza. Ni kauli ambayo amezungumza Diamond kama vile kumzungumzia bidada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza. Sasa unaweza kwamba hii kauli ambayo ameizungumza mzee Diamond kama vile kumtahadharisha bidada Mange Kimambi, kumchana makavu Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekuwa akikifanya, unadhani kwamba kile ambacho amekizungumza Mange Kimambi kina ukweli wote, kwa maana kwamba Diamond hii gharama ambayo amehitaji ni gharama ya kawaida sana, lakini pia unaungana na kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba hizi location ambazo zimeonekana humu ndani kwenye Komasava bwana mkubwa Diamond ni location za bei rahisi, ingekuwa hapa Tanzania zingekuwa ni maeneo yale local area huko vijijini. Hem, drop ya comment juu hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi, kama unaamini ya kwamba hiki ambacho amekizungumza kina ukweli wote, drop ya comment hapo chini, tutapitana na video. I hope mmeenjoy, tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako na trend hapo Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.